Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ladies and gentlemen, boys and girls, niseme asante sana kwa kuendelea kuwa wa kwanza kutufuatilia kwa story mbalimbali ambazo tunakuwekea. Lakini kama ulikuwa bado hujapata nafasi ya kusubscribe channel yetu ya YouTube, na kupa nafasi sasa hizi, nenda sehemu ambayo imeandikwa subscribe, ibonyeze, itatokea kengele, alafu bonyeza hiyo kengele ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kuona kila ambacho tutakuwa tunakiposti na kuweza kupata nafasi ya kupata vitu vingi zaidi. Bana, kwenye Instagram kila siku kumekuwa kikuzuka story mpya ambayo zinawahusu mastaa mbalimbali duniani. Kama wewe ni mmoja wa watu ambao umefuatilia sana hii wiki, ilikuwa busy kwa story ya bidada kuitwa Hamisa Mobetto pamoja na familia ya Diamond Platnumz, na ni ugomvi ambapo katikati uliingiliwa na watu wengi. Aliingilia Mange Kimambi, baadaye akaja Harmonize, akatokea Wema Sepetu, pia alikuwa ni moja ya watu ambaye hakupitwa pia na story hiyo hapo kati. Na kwenye mabishano kati ya Wema Sepetu na Mange Kimambi, Mange Kimambi alikuwa upande wa Hamisa Mobetto, huku Wema Sepetu akiwa anatetea nafsi yake kwamba inakuwaje watu wanamuunganisha kwenye vitu ambavyo havimuhusu kabisa, umeona. Na jina ambalo alikuwa analitumia Mange Kimambi kumuita Wema Sepetu ni nyumbu. Hilo ndo jina ambalo alikuwa analitumia Mange Kimambi kuweza kumuita Wema Sepetu. Sasa Wema Sepetu ametumia kurasa yake ya Instagram kuposti picha yake ambayo inamuonyesha amependeza sana by the way, na amesindikiza na maneno ambayo anasema nyumbu, mnyama ambaye ni kivutio dunia nzima, watu wanasafiri masafa marefu kuja kumuona. Akamalizia na hashtag ya TZ Sweetheart. Hivyo ndo ambavyo ameandika Wema Sepetu kupitia kurasa yake ya Instagram, akikubaliana na yale maneno ya Mange Kimambi ambaye amekuwa akimuita jina la nyumbu. Sasa ni moja ya picha ambayo imeleta comments nyingi sana za wadau mbalimbali, wengine wakipongeza kwamba yes, wanamkubali sana Wema Sepetu pamoja na yote ambayo yanatokea hapo nyuma. Nimeona comment ya Schwarzenegger amesema madam, lakini Bukora Ali amesema nyumbu mnyama asiye na akili hata moja. Omi Jokes amesema nyumbu mnyama asiye na akili, hata mbwa mwitu anaweza omba mzigo akapewa. Lakini Diva Mcheshi amesema hivi unazijua akili za nyumbu? Lakini Kinyua Agnes amesema hata mimi napanga kuja kukuona sweetheart, mapenzi mingi kutoka 254 kipenzi cha wote. Huyu anamaanisha kwamba anatoka Kenya, atakuja kumuona Madam Wema Sepetu kwa sababu anamkubali. Lakini Paulina Chungu amesema nakupenda na huyo nyumbu anaanziaga taifa faida, anaingiziaga taifa faida, so una faida mami, upendo kama wote kwako Tanzania sweetheart. Mama na mwana best voice amesema mwenye jina lake lililokuja in a natural way, sio mpaka kupiga kura sijui manini, TZ sweetheart. Mnyade amesema Tanzania tatizo analiwa sana huyu nyumbu, ni chakula cha kila siku cha simba, mamba, chui, duma, yani hakuna mnyama aliyemkosa, wote washamuonja na wanajilia muda wowote wakijisikia njaa au wakikosa mawindo. Tatizo la pili, hanaga uelekeo, yeye anafuata tu wenzie, hata kama wanampitisha kwenye mto wa mamba haulizi. Kifupi, mnyama huyu sifa zake hapaswi kupewa binadamu. Lakini Fashion and Life Tips amesema mwenye ufaya wako kama wote, kesho tangaza dili kama zote ulizopokea. Lakini Neema Ndepanya amesema nyumbu langu hilo, ebu mie nisafiri niende Mikumi kukuona, fanya nikukute na Serengeti. Lakini wa watu amesema one of the most attractions ni migration ya Serengeti ambayo nyumbu wanachama then wanawindwa na kila aina ya mnyama wa nchi kavu na majini. Sasa kuwindwa nako okay. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika Wawato. So hizo ni baadhi ya comments ambazo zimetokea chini ya post ya mwanadada Wema Sepetu akimaanisha kwamba amekubaliana na jina la nyumbu, wengine wakisema kwamba ni kitu kizuri pia kujiita hivyo, lakini wengine wakimtolea maneno ambayo yanaonyesha jinsi gani ambavyo wanamkashifu by the way. So hizo ndo comments ambazo zimetokea hapo chini. Unaweza pia ukadondosha comment yako na tutaisoma comment yako, na kwenye post yetu ambayo inakuja utakuwa moja ya watu ambao tutakumention na kuappreciate ile comment ambayo umeidondosha kupitia post yetu ambayo imepita.
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.